Gerezani kwa muda mrefu kidogo. Haikuwa mara ya kwanza kuwa gerezani, ni mara ya kadhaa nimekuwa gerezani na kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Lakini mara ya mwisho nilipokuwa gerezani hadi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu, mambo mengi yalitokea kuhusiana na mashtaka yangu. Nilipotoka gerezani nilisema na nikajiuliza, nitawalipa nini Watanzania kwa namna ambavyo walipigania uhuru wangu? I'm nobody. Serikali ilisema Mbowe ni gaidi. Dunia ilikataa Mbowe sio gaidi. Watanzania wa diaspora mliongoza mapambano ya kwamba Mbowe sio gaidi. Indeed mimi sio gaidi. Kwa hiyo kwa sababu leo nazungumza mbele yenu na naomba niwashukuru sana. Asanteni sana. Mlitoa fedha, mlifanya prayers, mliweka political pressure. It made a lot of impact. Dunia ililia na mimi. Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi, mataifa mbalimbali, taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, mabalozi na nchi mbalimbali, serikali mbalimbali zilikataa dhana ya Mbowe ni gaidi. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania mnaoishi Marekani na maeneo mengine mbalimbali duniani. Kila nikipata fursa siwi mzito kutoa shukrani. Asanteni kwa kunitafutia uhuru wangu, niliupata uhuru ule. Na binafsi nilisema pekee nachoweza kuwalipa Watanzania kwa fadhila ile ni kuendelea kuwa mtumishi mwaminifu, kuendelea kusimama katika kile ambacho nakiamini na najua wengi wenu mnakiamini, kwamba taifa letu linahitaji justice, that is haki. Taifa letu linahitaji freedom, nao ni uhuru, na taifa letu lina deserve opportunities for everybody to make a better future. Sasa nilivyoambiwa nizungumze leo, nikajiuliza nazungumza nini? Najua yako maswali mengi mngetamani kuyajua kuhusu nchi yenu na tuko wapi, tunakwenda wapi. Sina hakika sana ni muda kiasi gani utanitosha kuzungumza, na najua sipendi kuwachosha, lakini ninaomba nipendekeze kwenu. Naomba nipendekeze kwenu kwamba nizungumze Tanzania kuanzia 2020. Yaani Tanzania after 2020 elections. Kama vyama vikuu vya upinzani tukashauriana, tunakubaliana na uchaguzi huu na yote hayo tuliyopitia. Makubaliano ya kikao kile ni kwamba tusikubaliane na uchaguzi huo, na tuwaombe Watanzania wenzetu tuwatangazie kwamba tufanye maandamano ya amani kupinga uchafuzi ule kwa taifa. Tulipomaliza kikao kile na maandalizi yote, usiku huo huo majira ya saa 4 nilikuwa arrested. Nikafungwa kitambaa cheusi usoni, nikapelekwa nisikokujua. Baada ya siku 3 ndo nikagundua niko Bagamoyo. Wenzangu nao waliokamatwa baada ya kile kikao walikuwa Mheshimiwa Lema alikamatwa, Mheshimiwa Boniface Jacob alikuwa meya wa Dar es Salaam alikamatwa na wengine. Wenzangu sikujua walikwenda kuhifadhiwa wapi, kila mmoja alipelekwa kivyake, lakini nilijikuta Bagamoyo.
Mheshimiwa Lissu hakukamatwa, walivyojua anakamatwa akawahi kwenda ubalozi wa Ujerumani kutafuta refuge na akaipata, wakamuhifadhi, hatimaye akaondoka kwenda Belgium. Na Lema muda mfupi baada ya kuachiwa kwa dhamana akaondoka nchini akaenda Kenya na baadaye akaenda Canada. Mimi nikajaribu kukomaa kidogo, nikajua, nikapata taarifa za kwamba kuna watu bado wanayotaka roho yangu, nikaona ni ujinga kusubiri roho yangu itwaliwe. Nikaondoka nikaenda Kenya na baadaye nikaenda nikapata residence permit ya kuishi Dubai, nikaenda Dubai. Sasa ule uchaguzi sitaki kuujadili kwa sababu utajadili nini, utaacha nini? Ningetamani nijadili the aftermath ya uchaguzi. Mimi niko Dubai, wenzangu wako Belgiji, wengine wako Canada, wengine wako wherever, walikimbia watu wengi. Na mtakumbuka mambo haya yalikuwa yanatokea katikati ya COVID. Dunia ilikuwa kwenye mnyukano wa COVID. Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, akaondoka. Kila mmoja ana uhuru wa kuliangalia jambo hili kwa mtazamo wake. Kifo ni kifo, wala hatuombeani misiba. Kwa hiyo yeye alitangulia mbele ya haki, alitangulia mbele ya haki. Lakini jambo lile lilimaanisha a new beginning kwa Tanzania. Kikao tulichokaa nyumbani kwangu Mikocheni tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020, tulisema kwanza hatutambui uchaguzi ule na tuna demand uchaguzi ule urudiwe. That was our first express condition. Uchaguzi wa mwaka 2020 urudiwe, Watanzania waweze kuwachagua viongozi kwa utashi wao. Wakishinda Chama cha Mapinduzi sawa, washinde kwa haki. Wakishinda chama chochote, kila chama kishindane. Wananchi wapewe haki yao ya msingi ya kuwakilishwa na watu waliowachagua. Tukiwa katika hizo demand, wengine tuko ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, the whole political dispensation ilibadilika. Akaingia Rais Samia wa chama kile kile kilichoiba uchaguzi, lakini certainly mtu tofauti na yule aliyotoka. Sisi kama chama tukasema hivi, zile dimandi zetu za tarehe 30 Oktoba bado zimesimama? Tuliyekuwa tunamlalamikia na serikali ambayo tulikuwa hatutaki kuitambua ilikuwa serikali ya Magufuli. Magufuli kafa. Tuna maintain nafasi hiyo hiyo ama tunabadilisha msimamo wetu kama chama kikuu cha upinzani nchini? Nakumbuka mimi nikiwa Dubai, msiba umetokea, baadaye nikarejea nyumbani, tukafanya kikao cha kamati kuu ya chama chetu, tukakubaliana kwamba kwa mazingira yalivyo, rais amebadilika automatically kwa matakwa ya katiba ya nchi. Hatuwezi kuendelea na msimamo wa kutokuitambua serikali. Hatuwezi kuendelea na msimamo wa kutaka uchaguzi urudiwe, lakini yawezekana tukatengeneza mazingira ya kuitafuta Tanzania iliyo bora zaidi leo na Tanzania iliyo zaidi bora kesho.